Beginning, we warn you. Video hii inatisha. Hivi ni wangapi wanaweza kutazama video hii mpaka mwisho? Kama upo basi like hapo chini ya video hii tukujue, na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii inahusisha magari yanayosafirisha magogo kwenda huko mjini. Ilipofika mwaka 2003 kuna movie iliyotoka inayojulikana kwa jina la Final Destination 2. Kama ulishaitazama basi nafikiri utakuwa unanielewa jinsi ile ajali ilivyotokea. Toka movie ile ilipotoka na watu walipoitazama, basi serikali ya huko Uingereza iliamua kuweka mabango makubwa yaliyoandikwa Final Destination. Mabango hayo yalikuwa yanawekwa kwenye kila gari ambalo lilikuwa linabeba magogo na kusafirisha kwenda huko mjini, especially magari yaliyokuwa yanapita kwenye highway. Licha ya hivyo, movie ile imewapa umakini madereva wengi wanapoendesha na kuona magari yaliyobeba magogo yako mbele yao.
This is what Final Destination did to the millennials. Look. Not one car in the lane.
Nobody's behind that truck. Not one car in the lane. Fuck.
Kuna wale ambao hawajawahi kuona movie hiyo ya Final Destination 2, basi huchukulia kawaida pindi wanapoliona gari hilo liko mbele yao.
This guy has never watched Final Destination 2 because why are we following this jam?
Tori, every single millennial is terrified, and you have, oh my gosh, we're cruising behind the lumber truck.
They have to strap those down.
Oh, I bet they said that in the movie.
Tukio lile lililotokea kwenye ile movie ya Final Destination 2 mara nyingine huonekana ni tukio la kutisha, kwa maana muda mwingine hutokea kwenye maisha halisi.
All right, getting behind the Final Destination truck, keeping our distance. For some reason, they're gonna lose it. Swear to God, they're gonna lose the log. Happening! It's happening! It's happening! Oh my God, I have my camera out. Oh my God!
Kuna watu baada ya kuona tukio hili walisema kwamba lakini hiyo haijatokea kama kwenye movie, lakini nakuthibitishia kwamba inaweza kutokea kama kwenye movie. Tazama.
This crazy, boy.
Did you see that? Yani jinsi ilivyotokea hapo ndo vile vile ilivyotokea kwenye hiyo movie ya Final Destination 2. Kikubwa ni kwamba pindi unapoendesha gari lako, unapoona magari hayo yako mbele yako yaliyobeba mizigo, especially magogo na kadhalika, kaa mbali nayo kwa usalama wako. Hivi ulikuwa unajua huko California kuna baadhi ya bichi ambazo pindi inapofika usiku huanza kuwaka kwa rangi ya bluu? Najua kidogo itakushangaza, lakini iko hivi. Kuna viumbe wadogo wa baharini wanaojulikana kwa jina la tiny marine organism. Viumbe hawa hawaonekani kwa macho, lakini pindi wanaposumbuliwa huachia kemikali ambayo pindi inapokutana na oxygen huanza kutengeneza kitu kinachowaka kwa rangi ya bluu. Haijalishi iwe ni baharini ama ni pembezoni mwa bahari, ili mradi tu kemikali ile iweze kufika eneo hilo. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja ambaye alisema kwamba siku hiyo alimchukua rafiki yake wakaenda kutembelea katika mapango yanayopatikana huko Pennsylvania. Kijana huyu anasema kwamba pindi walipokuwa katika mapango hayo walifanikiwa kunasa kitu cha ajabu. Tazama.
Dude, seriously,
What is that? I hear it sounds like boots, like wet boots walking up here.
Well, I heard that too, but did you hear the like low, like,
Yeah!
it's like a male.
Yeah, that's what I was describing as a growl.
It's like a male grunting.
See, what the
Vijana hao wawindaji wa mizimu walisema kwamba pindi walipokuwa eneo hilo walihisi kama kulikuwa kuna mtu anatembea, lakini walipojaribu kumulika hawakuweza kuona mtu yeyote. Walipojaribu kwenda mbele zaidi walisikia kama kulikuwa kuna mtu ambaye anaongea, lakini cha ajabu hawakuweza kumuona. Vijana wale walipaniki na ndipo wakakimbilia kwenye magari yao ili mradi tu waondoke eneo hilo, kwa maana walichokitafuta na walikipata. Kuna familia moja huko Uingereza, siku hiyo walikuwa wanafanya sherehe ya mtoto wao mmoja ambaye alikuwa ametimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa, na ndipo kijana mmoja akachukua iPhone yake akawapiga picha, lakini cha ajabu kwenye iPhone ile ilifanikiwa kunasa kitu cha ajabu ambacho kilikuwa nyuma yao. Tazama. Did you see it? Upande wao wa kulia ilionekana kulikuwa kuna mtoto ambaye alikuwa amepauka, na mtoto huyo alikuwa nyuma yao huku akionekana kama anacheza. Kama unavyofahamu kwenye iPhone, pindi unapopiga picha ya live photo huchukua frame chache kabla na baada ya kupiga picha. Baada ya kupiga picha, pindi walipokuwa wanakagua sasa picha zao, na ndipo walishangaa kuona kulikuwa kuna mtoto ambaye alikuwa yupo nyuma yao, lakini cha ajabu mtoto huyo hakuweza kuonekana tena. Kuna binti mwingine naye alikuwa anapiga picha na mpenzi wake, lakini cha ajabu, tazama. Kwenye picha hiyo ya binti huyu na mpenzi wake ilionekana nyuma yao kulikuwa kuna kiumbe ambacho kilikuwa kimesimama, na kiumbe hicho kilikuwa ni kirefu sana. Halafu cha ajabu zaidi ni kwamba kiumbe huyo alikuwa miguu yake haionekani vizuri. Sasa tuambie, unahisi kwenye picha hizi walifanikiwa kunasa ni majini, mizimu, ama unahisi ni nini kinachoendelea kwenye picha hizi? We leave it to you. Kijana huyu anasema kwamba pindi inapofika usiku husikia kama kulikuwa kuna kitu ambacho kinachogonga gonga katika chemba ya nyumba yake. Chini ya nyumba yake kulikuwa kuna nafasi ambayo mtu anaweza kutembea huku akiwa anatambaa, inayojulikana kwa jina crawl space. Ilipofika mchana, kijana yule akaona atege kamera katika eneo hilo ili angalie kama kuna chochote atakachokinasa kwenye chemba ile. Tazama alichokinasa.
Saw the scariest thing I've ever seen in my life. Watch this.
Kamera ile ilifanikiwa kunasa kiumbe ambaye ilionekana ni kama mtu ambaye alikuwa amejificha katika eneo hilo lililojificha zaidi. Ilipofika usiku, kijana yule alianza kusikia tena makelele yanayotoka katika eneo lile lile, ndipo akaona aende kuangalia kuna nini usiku huo huo.
I can't sleep. There's a security camera. I don't know what I saw. I'm not seeing anything. I don't know what this tarp is. Whether or not there's anything underneath it. I don't see anything. I don't see any signs of life.
Kijana huyo licha ya kutoka saa 9 usiku, lakini hakuweza kukuta kitu chochote. Sasa tuambie, unahisi kijana huyu alifanikiwa kunasa kiumbe gani hiki? Je, ni jini? Ni mzimu? Ni skinwalker? Ama unahisi ni kiumbe gani? Kwa maana kijana huyo alishindwa kuelewa na ndio maana akaona aposti video hiyo. Kijana huyo anasema kwamba inapofika usiku hapati usingizi kabisa kwa makelele yanayotoka katika eneo hilo. Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunakuachia wewe. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.